Muda ndo huu.
Na tunawasubiri wao.
Ndio. Kwa sababu hili jambo inabidi lipite. Si unajua jambo la kheri.
Naam, naam. Na unavyonifurahisha mzee, umejiandaa.
Kwani hili jambo la kwanza? Hii sio jambo la kwanza. Kwa hiyo hili jambo la tatu hili. Sasa mimi ni mzoefu kwenye mambo haya.
Sasa hivi itakuwa wapo njiani wanakaribia.
Oh, ugeni huo ushawasili.
Wamefika. Karibuni jamani. Karibuni sana. Waalaikum salaam. Karibuni. Karibuni sana. Karibu sana. Naam. Karibuni. Karibuni mkae. Karibuni. Haya, habari za safari?
Safari kwema.
Ndio, umefika salama?
Umefika salama. Labda hapa nyumbani.
Sisi hapa tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Vipi huko nyumbani umewacha salama?
Huko kwa kweli usalama upo.
Ndio, ndio.
Na Asante sana.
karibu sana. Hapa ndo nyumbani mmefika. Sawa sawa kabisa. Yule bwana yule ni shemeji yangu yule. Ambaye ni mjomba wa bibi harusi mtarajiwa. Huyu bwana huyu ndo mkwe wangu mkubwa alomuoa binti yangu mkubwa.
Huyu ndo kachukua mwana mkubwa.
Naam, naam. Yaani ndo kafungwa kabisa kwenye nyumba hii. Na huyu ndo ndugu yake, yaani huyu ndo amefuata sasa kumchukua yule wakati. Naona na nyinyi mmekuja kumchukua yule wa mwisho. Sawa sawa kabisa. Nadhani huyu ndo mkwe wetu huyu.
Ewa, ndo huyu huyu.
Karibu kijana, mke umepata.
Asante.
Karibu sana.
Asante. Karibu sana. Karibu kuongeza familia kwenye familia yetu. Karibu sana.
Hapa mke umepata, ndio maana sikutaka kufanya kosa lolote kwenye huu mpango.
Mzee Mashaka, Una mabinti wengi sana.
Naam. Namshukuru Mwenyezi Mungu na mabinti wengi, na nadhani na wewe huyu Husna unamfahamu.
Naam.
Si mmemlea wenyewe huko kwenu bwana?
Marehemu kaka yangu amemlea sana.
Unajua mimi na marehemu kakako tumetoka mbali sana. Sasa nadhani na wewe unakuja kwenye ndo hizo hizo za marehemu kakako. Sasa na hili jambo tunalolifanya hili tunaunganisha undugu. Maana tukiliacha tu hivi undugu wetu utakuja kupotea. Lakini kwa kuwa mmekuja kumuoa binti yangu, undugu huu utaendelea. Hautaishia hapa.
Mzee Mashaka, kwa hilo ni kutoe wasi.
Naam, naam.
Yaani ondoa shaka kabisa.
Ndio, ndio.
Udugu kama hivi ndio tunauendeleza.
Sawa sawa kabisa.
na Tutazidi kuendeleza.
Naam, naam.
Sasa yote hatuyaache.
Ndio.
Mkwe wetu kwanza.
Aha. Salma! Salma!
Yaani kichakula Tunapika mawe.
Fanyaje?
Unapenda tu kula.
Mchele mbaya, lile duka msipendi kuenda kila dakika wanangu.
Salma.
Be baba.
Umeshamwandaa mdogo wako?
Tayari baba.
Aha. Sasa andaa gahawa kidogo na vitafunwa kidogo. Mpe yeye bibi harusi mtarajiwa awaletee kusudi wamuone.
Sawa.
We, wageni washafika?
Aha, muda mrefu mbona wapo kule?
Jambo la heri.
Umeshafika karibu dakika 20 zilizopita. Sasa mimi Fanya haraka.
sawa.
Mimi ngoja niende niendelee kuongea nao wasione kama nimewatenga, nimewaacha peke yao. Sawa mke wangu?
Ni kweli kabisa.
Fanya hivyo kama nilivyokuambia.
Sawa.
Haya, asante.
Kupika nipike mimi, kuonja uonje wewe.
Hapa mtaleta malumbano watoto wangu nini? Hamjaacha.
Kaandalie wageni. Basi nipe kidogo.
Mtoto mtia aibu nini?
Mama.
Kwanza cheki chini mpaka juu baby face, yani unapendeza hata ukivaa night dress. My future plan you ready to die, kwako sipingi chochote sikatai. Nipe mapenzi ya kidigo mixa bala na pwani, njoo makili kili kanga moko kitandani na penda ukinesa nesa vile ukicheka cheka.
Kangu. Hatari ya Mungu. Kwanza hivi habari za hapa mtaani unazo?
Sasa wewe umbea utakuua wewe.
Yaani shida yako kakangu Omar. Kila siku mimi naona mbea. Ila sawa mimi ni mbea. Wa alaikum salaam za saizi. Salama, nani unatoka bondeni?
Ndio natoka bondeni naelekea nyumbani na nikarudi tena bondeni huko.
Basi ukiniletea samaki mimi leo usije bwana unataka.
Yule mnene mnene.
Huyo awe kama mimi mwenyewe.
Au sio?
Haya.
Yaani wewe na yule wote wambea mbea. Wote mwafanana.
Umbea wetu muda mwingine una faida. Leo sasa uko kwa mzee Mashaka, vishuka vinapepea, vimsuli vinapepea, kanzu baba zinapepea, mchele nje nje watu wanakula. Huyo mwenyewe unaosema Lazizi, sijui wa moyo, sijui piskali, Bi Husna anachumbiwa leo kakangu. Upo Sheikh Omar? Ndio maana nilikwambia cheka kwa mara ya mwisho. Nilijua tu kama utakuwa hivi. Omar kaka nini? Omar! Wewe Omar! Mungu wangu. Kakangu kashapagawa ataenda kujinyonga ndani wewe. Tume wangu.
Jamani, karibuni. Mpate kidogo chochote kitu angalau mtoe uchovu. Si unajua tena safari nini? Karibuni. Karibuni sana.
Uwanja wenu.
Karibuni. Unajua na mimi lazima kidogo nichukue ni wageni wasiwe wasibaki peke yao.
Suna hiyo.
Naam.
Kwa sababu wasija kaisi wamewekewa vitu.
Ehe, mke umemwonaje? Manake hapa ndo kisiwani na mimi nimekwambia siwezi nikakufanyia ubambamba hata siku moja.
Huyo mimi kuhusu Salma, kuhusu Husna sina wasiwasi, ila mimi sijawahi kupata nafasi ya kuongea naye hata mara moja, japo niliporudi kutoka masomoni nilipewa habari zake. Aliishi vizuri sana na wazazi wangu kabla ya kifo kutokea. Kwa hiyo nilikuwa naomba kama inawezekana nipate nafasi ya kuongea naye.
Hilo limeisha. Na muda wote huo ndo najingandanganda. Nisubiri. Hilo limeisha, utazungumza naye baadaye.
Sawa.
Husna.
Abe.
Njoo.
Amani, samahani kidogo. Naomba nikaongea na dada.
Sawa.
Hivyo wewe. Kwani usikii wewe? Nikwambie nini? Eh? Sasa nikwambie kitu kimoja. Nishakwambia njoo chumbani utaki. Unataka nini sasa? Yaani unakaa unasubiria nini? Unashinda kuja chumbani mara moja tu.
Lakini mume wangu, si unaona tuna wageni?
Eti lakini mume wangu si unaona tuna wageni. Hao wageni wanakuhusu wewe? Wanakuhusu wewe? Anaolewa ni mdogo wako au unaolewa wewe?
Mume wangu, kumbuka hii ni shughuli ya ndugu yangu.
Kumbuka hii ni shughuli ya ndugu yangu. Nimekwambia njoo chumbani, mimi nina shida mara moja.
Au mpaka nije niongee hadharani hapa kama nataka kitu fulani mke wangu. Eh? Sasa nakwambia hivi, usijizime data kati una MB ko. Umesikia?
Mimi ni mkeo, muda wote tunaweza tukaonana, lakini sasa hivi kuna wageni, naomba tu nishughulikie wageni full, baadaye nita
Wewe. Wewe. Wewe, nisikilize wewe. Nataka uje chumbani mara moja.
Sawa.
Na kazi na wewe maalumu.
Basi kiongozi, taratibu. Wa kike taratibu basi kiongozi.
Na umetokea wapi?
Mambo gani?
Nisikilize, naomba unisikilize tena, nisikilize kwa makini. Usione pale muda ule umekuja na kuchekea chekea kama mtu fulani anapokea maokoto, ukajua mimi muda wote nacheka cheka, umesikia? Mimi sicheki. Na hili jambo halikuhusu, naongea mimi na mke wangu.
Sawa, lakini sasa si hata mngeongea japo ndani.
Nisikize ndugu yangu, nisikize. Umekuja kuposa, kapose.
Lakini mume wako, mbona unanitesa sana?
Nini? Kimya wewe. Mbwa mbuzi wewe, kimya. Wanapoongea watoto wa kiume kaa kimya. Umesikia? Nakwambia umesikia?
Ndio.
Sio sawa hivi. Yaani haya mambo mengine ni ya kukaa tu ndani na kuyamaliza.
Hebu niache. Uje chumbani. Toka.
Hakikisha unamwambia ukweli. Usije kuwa kama sisi dada zako. Nadhani umenielewa.
Tunaweza kuendelea na safari yetu.
Nimefurahi sana kwa ukarimu nilionyeshwa na familia yenu.
Nimefurahi kusikia hivyo.
Sitaki kuonesha nidhamu ya binafsi, lakini unaizungumziaje safari yetu tunaenda kuanzisha?
Mimi nakusikiliza wewe tu.
Wakati nipo masomoni, umeishi vizuri sana na wazazi wangu, ila tuachane na hayo. Nimetokea kuvutiwa sana na wewe Husna, na kuahidi nitakuheshimu kama mke wangu katika maisha yangu yote. Hivyo nilikuwa naomba ulikubali ombi langu la kuwa mwandani wangu. Nakupenda sana. Naomba walau japo sema kitu.
Sawa, nimekuelewa. Ila kuna jambo naomba ulifahamu.
Nakusikiliza.
Mimi sipo tayari kuolewa. Na wewe sio chaguo langu.
Upendo wa dhati unatoka moyoni, uliye pembeni vigumu kujua, yanashika nafasi ya kukusumbua,
Na sio kuolewa tu.
wengine vitanzi mwisho kujibua.
Mimi na mpenzi wangu ambaye ananipenda na mimi nampenda pia.
Yapo mengi yanayofanana, kudumisha penzi
Una maana gani kusema hivyo?
Namaanisha hivi, mimi siwezi kuwa mkeo kwa sababu na mpenzi wangu ananipenda sana na ninampenda.
Sasa mbona hukusema mpaka inafikia hatua ya sisi kuja kutoa posa?
Ni stori ndefu sana. Hata nikikuelezea sidhani kama utanielewa. Yaani kiufupi, sisi nyumbani kwetu tunachaguliwa wanaume wa kutuoa. Mateso waliopitia dada zangu kwangu imekuwa ni darasa la kutosha. Sitokubali kuja kuwa kama ndege aliyofungiwa na kukosa uhuru eti kwa sababu ya matakwa ya wazazi wangu. Na wewe sio chaguo langu.
Bora mkuki moyoni kuliko maumivu ya mapenzi choma moyoni na kumuacha bado.
Twende nikakuonyeshe kisiwa chetu.
Kusahau kumbe naichosha akili pasipo fungu langu heli ya chumvi kidondani kuliko mapenzi kifuani kukuacha kwangu sitotamani hisia zangu kwako tabani lakini baba yako anahitaji niko wewe hata mimi mwenzako mimi ndege na kiota wewe hisia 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 zangu, hisia zangu, hisia zangu, hisia zangu.
Subiri kwanza. Angalia pale. Umeona wale wavulana wale waliokaa pamoja? Yule mmoja anaitwa Manywele. Ndio mvulana ambaye alikuwa mpenzi wa dada yangu Salma. Alafu yule mwingine anaitwa Mturuki. Alikuwa mpenzi wa dada yangu Bushra. Ndio ambao alikuwa anahitaji kuwaoa.
Naweza kupata nafasi ya kuongea nao?
Wale ni wakarimu sana. Unaweza kuongea nao.
Ah. Basi naomba ukaniitie.
Sawa.
Sawa kwa sawa kila mtu.
Kama unagawa gawa. Mimi wa kwangu nichukue kabisa nende nikauze. Kila mtu achukue wa kwake.
Ah, mimi nitakwenda kuuza mimi pia, lakini wengine nitaenda kupeleka nyumbani kwa ajili ya kula. Kwani kuna mtu anaenda kuuza hapa babu?
Wewe gawa, usitaki kujaza mambo.
Salamu alaykum.
Wa alaykum salam shemeji. Kwema.
Safi, kwema. Samanini. Kuna mtu anataka kuongea na nyie yule pale.
Yule pale. Na mimi au?
Tulia, hujaitwa wewe.
Tulia.
Huyo mtu anataka kuongea na sisi kitu gani?
Nashukuru sana kuwafahamu ndugu zangu. Kwa majina anaitwa
HamaNeed.
Samahani kidogo.
Kumbe anaitwa HamaNeed.
Samahani, wakati unaendelea kuongea nao, mimi naomba kuna sehemu mara moja niende.
Sawa.
Naomba nikukute hapa hapa, sitachelewa kurudi.
Hamna shida.
Haya.
Samahani, kama nilivyotambulisha mwanzo, naitwa HamaNeed. Nimekuja kuoa katika familia ya kina Husna, ila nimepata taarifa kwamba nyinyi ni wahanga katika ile familia. Hivyo nilikuwa natamani kujua kiundani zaidi nini kimewakuta.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Vipi Omar yupo?
Yaani mimi tayari nishaka kwa kitumishi chako, umeniajiri humu ndani. Nijue Omari yupo, hayupo, ametoka si ndio? Ah, nipe hiyo ulioniajilia. Yo, mtoto mdogo shachumbiwa baada ya kutulia kwa kuhangaika tu.
Sikutegemea kama utakuwepo hapa muda huu. Maana kwa sasa wewe ni mchumba wa mtu na leo ndo unatolewa posa. Vipi kuhusu hili?
Omi, mimi msimamo wangu bado uko pale pale, na tayari nishamueleza hisia zangu juu yako. Cha kushangaza ni amekuwa muelewa, kanielewa kwa haraka. Yaani hapa mimi ninachosubiri aende tu kuambia wazazi wangu kwamba hanitaki, alafu mimi na wewe tuendelee na mapenzi yetu.
Sawa, lakini vipi kuhusu baba yako? Baba yako sometimes ni kigeugeu sana. Vipi hata kama jamaa amekataa, yeye akakataa akaleta ugumu?
Hapo baba tena atakuwa ananongwa. Unajua nafanya yote mpenzi wangu kwa sababu nakupenda.
Ila mimi nilikuwa na wazo. Unaonaje tukatoroka, tukaenda mbali kabisa na maeneo haya, hata Tanga huko mbali kabisa, ndani ndani Kilongo kwenye mashamba ya michungwa, tukajificha kabisa. Naamini hakuna yeyote atakayetusumbua, yeyote atakayeingia katikati yetu.
Hilo ni wazo zuri, tena wazo zuri sana. Lakini acha kwanza nipambane na hili. Kama likishindikana, tutafanya hilo jambo.
Nakupenda sana.
Nakupenda pia Omi.
Upendo wa dhati unatoka moyoni, uliye pembeni vigumu kujua, yanashika nafasi ya kukusumbua.
Poleni sana.
Shapoa ndugu yangu.
Yaani kumbe hata barua mlipeleka na bado akaleta kipingamizi. Inasikitisha sana.
Na sio hayo tu ambayo wewe unasema yanasikitisha. Hata yule mwanamke ambaye wewe unataka kumuoa, yeye wewe sio chaguo lake. Huo ndio ukweli.
Kuna kijana anapendana sana. Hivi anaitwa nani yule?
Anaitwa Omi. Anaitwa Omi.
Ndio Omi. Wanapendana sana.
Sasa nyinyi mmeamuaje baada ya wao kuolewa?
Sasa unadhani sisi tutaamua nini? Kiukweli bado tunawapenda moyoni, japokuwa wameshaolewa na siku zote huwa wanaishi kwenye mioyo yetu, lakini hatuna jinsi, tunabaki kuumia.
Kuna wazo ninalo, ila wacha kwanza nikalifanyie kazi kisha nitawashirikisha.
Basi sawa. Tunashukuru sana. Karibu tena kwetu.
Asante.
Kiongozi, tuko pamoja. Acha sisi turudi sokoni tukaendelee na majukumu.
Basi sawa, hamna shida.
Hisia zangu bora mkuki moyoni kuliko maumivu ya mapenzi choma moyoni na kumuacha bado hauwezi, tena bado najitahidi labda kukusahau, kumbe naichosha akili pasipo fungu langu heli ya chumvi kidondani kuliko mapenzi kifuani, kukuacha kwangu sitotamani, hisia zangu kwako tabani, lakini baba yako anahitaji niko wewe, hata mimi mwenzako, mimi ndege na kiota wewe, hisia.
Samani. Hivi unanipenda kweli?
Nakupenda sana.
Sawa. Unajua nini? Moyo wenye upendo siku zote haukosi huruma. Kama unanipenda basi nadhani hata huruma unao. Kuna kitu mimi naomba unisaidie, kwa maana hicho kitu ukinisaidia mimi kwangu ndo nitakuwa na amani na furaha maisha yangu yote. Upo tayari?
Kitu gani?
Naomba uende nyumbani umwambie babangu kwamba hautaki kunioa tena. Nakuomba lakini kwa sababu hicho ndio kitu ambacho kinachonipa mimi amani na furaha katika maisha yangu. Kama unanipenda, naomba unisaidie.
Fanya chochote kwa ajili yako.
Umekubali? Umekubali kweli kabisa?
Kweli.
Sawa, nashukuru.
Bushrat.
Abeba.
Hebu mchukue mgeni mpeleke ndani muonyeshe sehemu ya kupumzika.
Karibu ndani ba mdogo.
Karibu.
Asante.
Na wewe vipi? Mbona uso wako umekosa ushirikiano?
Unajua baba, haya maisha kwangu yamekuwa ni mateso makubwa.
Una maana gani?
Baba, inafikia hatua mume wangu.
Kimya! Nimeshakukataza. Kila siku hapa kuleta habari za mume wako. Tumechoka. Kila ndoa ina matatizo yake. Inahitaji uvumilivu. Kama unaona ndoa yako ina matatizo, kaa na mumeo mmemalize. Sio kila siku unakuja hapa nyenye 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 nyenye. Mimi nataka nikusaidie nini katika ndoa yako?
Shemeji, wape nafasi wanao uwasikilize.
Sikiliza. Hao watoto nimeshawaozesha. Acha kusapoti sapoti ujinga hapa.
Baba, hizi ndoa zimekuwa kama jehanamu kwetu. Na hii inatokana na sisi kuwasikiliza nyinyi wazazi wetu. Kutuozesha wanaume ambao hawatupendi. Na sisi tunatambua kuwa hawatupendi.
Haya si matusi? Haya si matusi? Na hiki kiburi mnakipata kutoka kwa mjomba wenu. Mjomba, unaona kwa kiburi watoto. Wanafika sehemu wananijibu jinsi wanavyojisikia bila kujali kwamba hapo wanaongea na nani. Mimi ni baba yenu.
Lakini baba, sisi ni mabinti zako. Angalia maumivu yetu. Kila mmoja ana haki ya kusikilizwa.
Mmeungana eh? Na wewe umeungana na wanao. Sawa, nitajua la kufanya.
Sasa mimi nimefanya nini? Eti mume wangu. Mume wangu! Hivi nyinyi watoto, mbona mmekosa nidhamu? Mnapenda kumkwaza baba yenu eh? Mbona mimi navumilia? Nimewazaa nyinyi wote na mpaka leo tupo. Usichokijua wanangu, ndoa inataka uvumilivu.
Mdogo, kuna swala nataka nikwambie. Najua itakuwa ni kinyume na matarajio yako, lakini usizunguke sana, mimi sitaki kumuoa mwanamke.
HamaNeed, hivi unashindwa kutambua shida tuliyopata? Unashindwa kutambua tatizo ambalo tumekutana nayo? Tumetoka wapi? Toka tulipotoka mpaka tunafika katika hichi kisiwa. Tumeloa na mvua, tumepita mabondeni kwa ajili ya hili jambo. Leo hii unaniambia tu kirahisi rahisi kwamba kamwambie yule mzee. Eh? Sikiliza. Nimekuja huku na wewe. Wewe ni mtoto wa kaka yangu. Ni mwanangu. Na ndio maana niko hapa kwa ajili ya hili swala. Leo hii kirahisi tunaniambia hivyo.
Mimi ninachotaka nimfikishie tu yule mzee. Mimi sitaki kumuoa binti yake.
Sawa. Mimi nitalifanya hilo. Nitamfikishia unavyotaka. Lakini sijui kama atatuelewa. Haiwezekani. Kijana wangu namjua vizuri sana. Hii changamoto huenda itakuwa kwa binti yako, maana atakuwa na tabia za kiume. Alafu ukimchunguza vizuri, huenda atakuwa na mimba.
Kwa maana hiyo umekuja kunitukana, sio?
Hapana.
Bali
huenda kutakuwa kuna kijana anamlaghai.
Mimi hii nilishaigundua. Maana hii toka toka mara huku mara huku tukaongee, mimi nilikuwa nimeikataa kabisa. Nimekubali tu kwa heshima yenu. Alafu binti yangu si aliyekataa kuolewa na kijana wako, bali kijana wako ndo aliyokataa kumuoa binti yangu. Sasa nakwambia, kakai na kijana wako muongee myamalize.
Sasa mimi nitaongea naye nini?
Sasa unaamua kunitia aibu. Watu wote wanajua kama mimi naozesha binti yangu. Leo hii unakuja unasema kijana wako hawezi kumuoa binti yangu. Nitawaambia nini mimi wana bandari? Hali ya kuwa mimi na marehemu kaka yako tulikuwa tunaheshimiana sana. Sasa sikiliza nikwambie. Lazima kijana wako amuoe binti yangu. La sivyo hamtotoka kwenye kisiwa hiki. Umenielewa?
Dada vipi?
Sijui nikwambie nina furaha, sijui na kimuhemuhe, hata sielewi.
Kwani kuna nini?
Yaani, umefanikishaje hili?
Niambie basi jambo gani?
Mtoto mbaya wewe.
Mimi mbona siku ile niambie basi.
Kwa macho yangu mawili nimeshuhudia baba na babake mdogo HamaNeed wakiwa pale wanazungumza kuwa HamaNeed amekataa kukuoa.
Eh?
Hey. Sipata kuona.
Dada, ina maana kaja kumwambia babangu? Dada nakuja, nakuja.
Wewe, sasa unaenda wapi?
Alaikum salamu.
Vipi Omari yupo?
Wala usijali shoga yangu, Omari kaja tele kapishira ubwabwa. Yuko ndani Sheikh Omari. Nenda utamkuta.
Ah, sawa.
Haya. Halo. Nenda kwa moja udi unalia.
Niache! Subiri kwanza nikuelezee. Subiri basi mama.
Niache kaka. Leo si umuache. Wa nini huyo? Mwanamke gani? Ana shepu, ana mbele wala nyuma, umjui mbele wala nyuma. Chombo cha ndani.
Niache. Dada, tuliza masomo yako bwana.
Kaka. Mimi nimependa mwenzangu. Kaka naye mwanamke gani atajielewi?
Unajua sio makosa yangu, naomba unielewe. Yote hii ni mipango ya dada Husna.
Kulala kitandani na mwanamke mwingine ni mipango ya dadako. Omari, mimi nimekufanyia mangapi? Na mpaka leo na mpaka dakika hii napambana kwa ajili yako mpenzi wangu. Lakini mbona umeamua kunifanyia hivi? Mbona umeamua kunitendea unyama kama huu? Na mtu nimeshamkataa kwa sababu yako. Leo unakuja kunifanyia hivi Omari. Na ndo malipo yangu. Na mbona juhudi zangu zote ulikuwa huzioni, si ndio? Nimefanya makosa, si ndio?
Husna, naomba unisamehe.
Naomba uniache. Sikiliza nikwambie. Endelea na mwanamke wako. Mimi nashukuru, tena nashukuru sana kwa ulichonifanyia.
Upendo wa dhati unatoka moyoni, uliye pembeni vigumu kujua, yanashika nafasi ya kukusumbua, wengine vitanzi mwisho kujiua. Yapo mengi yanayofanana, kudumisha penzi wasijetengana, kuliomba penzi tuje kuoana, una wako mpenzi munayependana, lakini baba yako anahitaji niko wewe, hata mimi mwenzako, mimi ndege na kiota wewe, lakini baba yako anahitaji niko wewe, hata mimi mwenzako, mimi ndege na kiota wewe. Hisia, hisia, hisia zangu.
Mimi sipo tayari kuolewa. Na wewe sio chaguo langu.
Vigumu kujua, yanashika nafasi ya kukusumbua, wengine vitanzi mwisho kujiua. Yapo mengi yanayofanana, kudumisha penzi wasijetengana, kuliomba penzi tuje kuoana, una wako penzi muna
HamaNeed, samahani, naweza nikakuuliza swali?
Uliza.
Hivi unamjuaje mtu ambaye anakupenda?
Zipo maana nyingi sana za kumjua mtu anayekupenda. Mojawapo ni kujitolea kwa kila kitu kwa upande wako na kujinyima kila zuri kutoka kwake na kukupa wewe, kujitoa kwa moyo wake wote, kukufanyia kila analoweza ndani ya uwezo wake kwa ajili yako pia. Nadhani hiyo ndo maana yangu.
kuliko maumivu ya mapenzi choma moyoni na kumuacha bado hauwezi, tena bado najitahidi labda kukusahau, kumbe naichosha akili pasipo fungu langu heli ya chumvi kidondani kuliko mapenzi kifuani, kukuacha kwangu sitotamani, hisia zangu kwako tabani, lakini baba yako anahitaji niko wewe, hata mimi mwenzako, mimi ndege na kiota wewe, hisia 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 zangu, hisia zangu, hisia zangu, hisia zangu.
Wewe endelea kunidharau hivyo hivyo. Na mchanga huu unalamba, mabadiliko nitakayoyafanya katika hiki kisiwa mtakuja kushangaa.
Ubuyu. Hivi leo na wapi mvuvi kana maendeleo? Kashindwa marehemu babu yako alikuwa na kiwanda cha samaki. Sembuse wewe wa mtumbwi. Haya, yote 9. 10 wanawake za watu utamwachia nani?
Naona sasa umevuka mipaka. Wewe umeniona wapi mimi na wanawake za watu? Ungenipa kale kadada kako, mimi ningetulia tu.
Unaumwa mavi wewe. Yaani mimi nikupe dada zangu wewe. Si bora ukaona chizi. Yaani mimi naisubiri usiku moja. Utofumaniwa na utajua maana unyapala nini.
Utajua mwenyewe bwana. Tatizo lako na mambo ya kike sana.
Sasa unaenda wapi?
Naenda kutoa nyavu zangu.
Hilo ndo loliacha.
Vipi unataka kufua nini? Mimi ndo maana alipambania ili swali, ili mkeo mambo mengine awe anayamaliza.
Akimbia. Usichelewe.
Ah, mwanangu na unyama hii bonge ya raba rafiki yangu hii. Ah! Angalia hivyo nitoa mwanangu. Sio poa. Mwanangu taki kama hizi sikumbuki hata mara ya mwisho kuziona ilikuwa lini. Mwanangu hata ukiondoka hapa kisiwani mimi nishafaidi. Dadeki. Yaani hapa ni mwendo wa misuli tu kama tunauguza mabusha.
Angalia unachotaka, ukimaliza utaniletea begi ndani.
Au sio? Ah!
Deki. Weka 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 humu tu, humu tu. Ah, deki. Sikilemba hiki rafiki yangu hiki. Ah, mimi nakuashe. Deki, mimi nakuashe sasa hivi. Mlemba kama huu si watu wa Maka hao.
He. Astaghfirullah. Kimekukuta nini ndugu yangu? Haya, wewe na mavazi wapi na wapi? Wewe mavazi yako ni msuli na kizibao. Hayo ndio mavazi ya watu wa pwani. Hata marehemu babu yako huo ndio ulisi alokuachia. Kimekukuta nini ndugu yangu?
Watu wa visiwani bwana. Yaani mtu kufanya maendeleo kidogo tu, tunatafuta sababu za kutupiana majini.
Akutupie nani jini? Hapo ulipo wewe mwenyewe hujiwezi. Umeshindwa kuendeleza mtumbo wa marehemu babu yako. Sembuse zongoza kwa zima.
He, nani kazima nguo? Hebu angalia zilivyonitoa. Zinaweza zikawa za kuwazima hizi. We vipi?
Sasa kwa taarifa zako, ujue tu kwamba siku zote cha kuazima akimstiri mtu makalio. Na taarifa zako zote tunazo za kuazima nguo limali ujiondoke katika umaskini.
Yaani wewe kuombea tu ndugu yangu. Yaani upe vizuri sana. Yaani umebeba hiyo mikapu ya shombo la samaki, huchoki wala kuweka chini hutaki.
Wewe, mimi nipo busy na mambo yangu. Sio wewe mpenda kitonga. Na kitakukuta kitu wewe.
Ng'ombe. Yaani hilo tela tu, movie yenyewe bado. Radhia. Mambo vipi?
Safi, habari yako?
Safi. Mbona unazingua mama mtu?
Mimi nimekubali, japokuwa mimi ni mke wa mtu, lakini wewe roporopo sana, utaniponza.
Haki ya Mungu ukinipa sisemi mama mtu.
Kwa nini unatakaje?
Niruhusu nikuonyeshe mapenzi ya pwani. Si unaona mwenyewe maisha yangu yamebadilika, nimetoboa. Nitakubadilishia maisha.
Jamani, kweli?
Kweli. Wewe sema tunakutana wapi, tupeane raha. Mambo mengine niachie mimi.
Basi sawa, mume wangu kesho anasafiri. Unajua kazi za mume wangu za uvuvi anachukua siku 3 mpaka 4. Kwa hiyo nilikuwa nataka hizo siku 3 uje nyumbani kwangu tule raha. Au unasemaje?
Mimi nakusikiliza wewe mama mtu.
Basi sawa, nachotaka mimi ni usiri tu na utimize ahadi zako ulizoniahidi.
Hilo limeisha, utafurahi. Wewe ngoja tuone.
Aya, sawa.
Poa, baadaye.
Aya.
Hivi kwa nini umeshindwa kumuoa binti mzuri mrembo kama yule?
Ba mdogo, kuna mengi sana yanaendelea katika familia hii, sidhani kama unayafahamu.
Kama yapi ambayo mimi siyafahamu?
Sio kama mimi nimekataa kumuoa yule mwanamke, ninampenda sana, lakini yeye amelazimishwa tu, mimi sio chaguo lake.
Aha. Sasa hapo kuna picha naiona. Kuna siku nilimwona binti yake yule mzee akiwa na mume wake. Nimekwambia baki nyumbani. Wewe. Hivi unisikia? Unisikia nachokwambia? Au unataka nikupige tena nikupige? Finya finya. Jinga.
Hivi
Lakini hali yao ilikuwa sio mzuri kama katika, sio kama ni ugomvi ambao alikuwa anagombana. Nilitamani sana kumfikishia mzee Mashaka, lakini kutokana na tabia zake za ukiritimba Mimi nikaona tu ngoja niiache.
Sasa mimi nina maamuzi yangu.
Maamuzi gani tena? Na kama hayo maamuzi, naomba yawe maamuzi mazuri.
Sijali, mimi najua nini nitafanya.
Sawa, wewe kijana wangu, mimi naomba tu utakaloamua kulifanya basi ulifanye kwa wema. Mimi naona twende nyumbani tukaangalie yafuatayo.
Shemeji, naona umetuita sehemu kama hii, alafu cha kushangaza upo kimya, huzungumzi chochote, na hii si kawaida.
Mimi nimekuja kuoa katika familia yenu, lakini mambo niliyokutana nayo hajanipendeza kabisa. Kama wewe hapo jana nimeona karibu pale akupige, na wewe nimekuta mume wako anakuburuza kabisa. Alafu nimekaa chini nimefuatilia, nimegundua kwamba nyinyi mna watu ambao mnawapenda sana, ambaye wewe ni Mturuki na wewe ni Manywele.
Shemeji, wewe umejuaje kuwa kuna watu ambao tunawapenda na wanatupenda kama hivi, alafu tena unawafahamu mpaka majina?
Na sio majina tu, nimekutana nao, nimeongea nao, wameniambia mambo mengi sana kuhusu mahusiano yenu. Sasa mimi nina jambo, lakini kabla nilikuwa nataka kujua upande wenu, mnawapenda na je, mko tayari kulipigania penzi lenu?
Tupo tayari.
Basi sawa, acha mimi nikaongee nao, alafu najua nini nitafanya.
Ndo nakuacha hivyo mke wangu.
Haya sawa, safari njema.
Basi sawa, baki salama.
Usisahau bila kusahau kuniletea samaki.
Wewe tena? Basi sasa nitakuletea mke wangu, sawa?
Sawa mume wangu, safari njema.
Baki salama.
Sawa, nakupenda.
Habari yako?
Au bwana Kisamaki.
Safi za wewe?
Salama tu. Kwema lakini samaki.
Kwema kabisa.
Naona mwenzangu mzigo tayari.
Tayari ndo natokea huko baharini.
Ah, hongera bwana akili.
Sawa kabisa. Niambie.
Ah, sababu mwenzako hapa ndo mimi naondoka baharini. Na mimi sitaki tena kukaa kwenye maji mafupi, naenda maji marefu.
We.
Yaani safari yangu hii ina siku 4 ama siku 5.
Kwa hiyo wewe unaenda kukaa siku 2, siku 3 hadi siku 5 kwenye maji marefu kabisa.
Siku 5 kabisa. Na bwana nikapambana hata huko kwenye maji yetu ya marefu marefu ndugu yangu.
Da.
Kwa hiyo kikubwa bwana Kisamaki, nacho nakuomba mimi. Kitu hiki nizingatilie shemeji yako.
Kimoja.
Ukipata kitoweo hata 200 500 mpeleke pale nyumbani.
Basi kwa jambo hilo usiwaze. Kuhusu kitoweo tu, mimi nikitoka zangu baharini nitapita pale kwako, nitaacha kitoweo, Mengine yote nitaenda kumalizia mwenyewe sokoni huko.
Ndio maana mimi na rafiki bwana Kitoweo na bwana Samaki, na wewe jina lako unaitwa bwana Samaki.
Basi amefanana vile vile.
Ndio maana ninachokupendea. Lakini sasa kitu kingine bwana Kisamaki. Usisahau yule shemeji yako kumlinda pale alipo.
Kuhusu hilo swala, hilo niachie mimi. Hilo nitamaliza kabisa, na ukirudi unamkuta mtu wako yupo salama kabisa.
Ndio maana katika 100% nimezitoa 10% tu baki mimi mwenyewe.
Hilo swala litakuwa limeisha.
90 zote nimekuachia. Samaki. Bwana.
Nakutakia safari njema.
Haya bwana, wewe baki salama.
Haya, Mungu akutangulie.
Bwana, wewe bwana Kisamaki wewe. Ukiona rafiki kama hawa wawili watatu.
Yaani mimi mwenzenu maisha humu ndani nishayachoka. Maana ni zaidi ya utumwani.
Yaani dada, wenyewe wanasemaga ni aheri dagaa kwenye amani kuliko nyama vitani. Naonea hadi huruma. Hata mimi pia nimechoka vile vile.
La kuongea hata sina.
Mzee Mashaka huyo anakuja, sijui kavurugwa na nini.
Nyie. HamaNeed yuko wapi?
Itakuwa ametoka baba. Kwani kuna nini?
Husna.
Be.
Kawaite shemeji zako.
Ndugu zangu, ile jambo letu limekamilika.
Eh? Limekamilika?
Na hivi ninavyowaambia nimeongea na wote wawili. Hakuna aliyeleta kipingamizi.
Sio unataka kutupiga na kitu kizito?
Hamna, ndio hivyo. Wote wawili wamekubali.
Mimi bwana siamini. Siamini mpaka yani itokee iwe kweli. Mimi lakini niseme tu kwamba mimi nashukuru ndugu yangu. Nashukuru kwa sababu sisi ni wahanga wa mahusiano haya. Kiukweli kwamba mimi na ndugu yangu haya mahusiano yametutesa sana. Yaani hauwezi kuamini. Mimi binafsi nilipeleka barua. Majibu ya barua yakarudi, kila kitu kimekwenda vizuri. Nikapeleka mahali nusu. Lakini hauwezi kuamini kilichotokea tarehe zile za ndoa zinakaribia. Kilichokuja kutokea ndugu yangu, mimi nilikuwa mwehu. Huo ndio ukweli ulivyo.
Wewe mbona mapema?
Kwani tumekubaliana vipi?
Sasa nilikwambia sasa hivi ubuyu lakini.
Wewe umeniambia akitoka tu nije.
Njoo.
Labda tu nikwambie kitu kimoja. Ukiona magumu yamezidi, basi ujue furaha ipo mbele na karibia.
Kwanza mimi nikushukuru sana ndugu yangu kwa hiki ulichokifanya. Kwa sababu mimi kwa yule binti nina mapenzi ya dhati sana na yeye ananipenda sana. Kiufupi tunapendana. Kwa hiyo kwa hicho ulichokifanya mimi nakushukuru. Isitoshe mimi yule binti ilikuwa tuna mawasiliano, tunaasiliana. Ina maana hivi mimi na yeye mapenzi bado yapo na bado tunapendana sana. Sasa kwa hiki kilichotokea nashukuru sana Allah kwa hicho alichotufanyia. Na mpaka hivi unavyotuona mimi na ndugu yangu hatujaoa kwa sababu wale binti tunawapenda sana na tuliamini ipo siku nafasi itakuja kutokea. Kwa hiyo tunashukuru kwa hii nafasi.
Labda nikwambie kitu ndugu yangu ambacho labda mwenzangu amesahau. Yaani mpaka hapa unavyotuona sisi hatujaoa yote kwa sababu yao. Yaani tunaamini kwamba siku moja Mwenyezi Mungu atatusikiliza kilio chetu. Na sasa naanza kuona matunda yake kwamba hili swala linawezekana kwa Mungu kwa sababu hakuna kinachoshindikana kwake. Sisi tunashukuru sana baba.
Basi sawa. Na niwaambie tu,
Samahani. Nina maongezi na wewe. Nyumbani kuna shida. Baba amekasirika sana. Yale maongezi ambayo tumeongea, kasikia kila kitu.
Sasa ndugu zangu, naona hili swala limeshaharibika. Sasa mimi wacha niondoke na huyu, nende nikamchukue Bushra, alafu nyinyi nitawakuta pale kazini kwenu. Yaani tunalifanya leo leo.
Sawa. Haina shida.
Basi twende fanya haraka.
Poa brother.
Rudi tena bwana.
Yaani bwana usicheke, ni jambo sio la kuchekesha. Si uliniambia nikuangalizie mke wako? Mke wako ameingiza mwanaume ndani.
Unasema?
Nakwambia mke wako ameingiza mwanaume ndani.
Lakini bwana wakati mwingine bwana hata masiala. Unajua mimi niko kwenye kazi hapa na shughuli zangu, lakini unajua uniletea masiala tena, unajua nichelewe, sio?
Sijakutania hata siku moja. Yaani kifupi mimi sina matani na wewe. Ninachokwambia ni uhakika kwamba mke wako ameingiza mwanaume ndani na unavyozidi kukaa hapo kinaweza kufanyika chochote ndani. Tuondoke.
Uko serious?
Wewe twende bwana, mimi siwezi kukuongopea bwana, tuondoke zetu.
Aha.
Jambo. Jambo fani. Naomba tusaidie rafiki yangu. Sisi kutoka kuna matatizo.
Tatizo gani?
Tutaongea, naomba tusaidie tutoke kwanza hapa maeneo haya.
Ingia. Ingia haraka, ingia haraka. Sasa sikilizeni. Wale achana nao, sina haja nao. Naomba mnikamatie yule pale. Fukuza, kamata.
HamaNeeD wanamkimbiza. Sasa fanya nini na sisi ndio hivyo tushatoka, utamsaidiaje sasa? Msijali atakuwa sawa.
Subiri kwanza. Mtu wako pamoja ndani sawa, ila usinitaje chonde chonde, mimi naishi hapa hapa.
Sawa. Haina shida.
Unatafuta nini kuna familia yangu? Familia yangu. Eh? Yaani umekuja kuharibia familia yangu. Eh? Unajua familia yangu mimi nimetoka nayo wapi? Eh? Niambie wanangu wameenda wapi? Wanangu wameenda wapi? Wanangu wameenda wapi? Wanangu wameenda wapi? Lazima unieleze wanangu wameenda wapi? Wanangu wameenda wapi? Hujui vipi wanangu wametorosha? Wewe umetorosha? Endelea kupiga huyu.
Mume wangu inatosha. Inatosha mume wangu.
Mzee Mashaka, unataka kuniulia mtoto wa kakaangu?
Baba, huyu kosa lake nini? Hajakosea chochote. Mimi ndo nilomtuma. Mimi ndo nilomwambia aje kusema mimi hanitaki.
Acha kuongea upuuzi. Endelea kumtandika.
Mume wangu inatosha, inatosha.
Baba, hichi kitu kama kikiendelea. Hichi kitu kama kikiendelea, bora hata mimi nife. Na kama ikishindikana kufa, basi hata mimi niende mbali kama walivyoondoka ndugu zangu. Baba, kwa nini tufanyie hivi kila siku?
Mume wangu, mabinti wetu wawili washapotea, walipo hajulikani. Na huyu naye anataka kujua. Mume wangu inatosha.
Sasa hapa ndo kuna swali linaniingia kichwani vizuri. Yaani nilijua tu kwamba unampenda hadi mke wangu. Kiacha kumpenda huyu mwanamke unampenda na mke wangu, na ndio maana umemtorosha. Mzee Mashaka, sijategemea kama una roho mbaya kiasi hichi.
Mwacheni tuondoke zetu.
Basi huyu samani mwanamke. Anajua jinsi gani mimi ninavyoumia na jinsi gani nilipomgharimikia mwanamke. Lakini kiasi gani?
Ajui basi. Wewe naye mimi nilikwambia kuna mambo mengine unayafanya usitendie mtoto wa kiume wewe. Sasa umeona hiyo ndio maana unyapala mpumbavu wewe.
Samaki, nimekuheshimu wewe kisamaki. Na sivyo ningeenda kumzika. Kumzika huyo.
Si unaona? Mimi nilikwambia na wewe, hiyo ndio maana unyapala sasa mpumbavu wewe. Inuka tuondoke hapa. Twende babu wewe, unataka mwenyewe ng'ombe wewe.
Naomba unisamehe kwa maana nimekukosea. Najiona ni mkosefu kwako. HamaNeed, nimekuja kutambua kwamba ndo mwanaume sahihi kwangu.
Upendo wa dhati unatoka moyoni,
Nakupenda.
aliye pembeni vigumu kujua, yanashika nafasi ya kukusumbua,
Sawa. Sasa kutokana na haya majeraha, twendeni nyumbani tukamfanyie huduma ya kwanza.
wengine watazungusha kujibua.
Inuka.
Yapo mengi yanayofanana, kudumisha penzi wasijetengana, kuliomba penzi tuje kuoana, una wako penzi munayependana, lakini baba yako anahitaji niko wewe, hata mimi mwenzako, mimi ndege na kiota wewe, lakini baba yako anahitaji niko wewe, hata mimi mwenzako, mimi ndege na kiota wewe. Hisia, hisia, hisia zangu, hisia zangu, hisia zangu, hisia zangu. Bora mkuu kimoyoni,